If guys umenifuatilia for long, unajua kwamba mimi nilikuwa Uarabuni. Mimi ni ex-Gulf for now. And leo nimetaka sana niongeleshe wanawake ambao bado wako Uarabuni. Sawa, if uko Uarabuni, of course kuna siku itafika ukuje Kenya, si ndio? Nataka kuongea na wewe because nimeona and actually mi sifeelingi poa, huwa sisikii poa every time I go on social media na naona msichana ametoka Uarabuni na anakuwa trolled, anatroliwa na watu pale kwa TikTok ama kwa social media. Wenye mko TikTok pa now you know that kuna those ladies wametoka Uarabuni wanatroliwa sana pale, oh sijui pastor, oh sijui ulikuwa deported, oh sijui nini. Kunao wengi, I'll not mention their names. So leo nikasema niongee na nyinyi wenye mnanijua ama wenye mmenifuata for long. Nilikuwa na sauti sana nikiwa Uarabuni, nilikuwa all over media. And you know kwa nini tukiwa Uarabuni tunakuanga all over media ama tunaongeanga sana kwa mitandao? Because pale Uarabuni tuko lonely, we don't have any people to interact with. Tunataka that attention, we want to keep ourselves busy. Some of us tuna heal our mental health issues na kuingia kupiga kelele kwa mitandao, you understand? But again, my sweetheart, ukifika Kenya kuna some things you should consider if you want peace. Hauwezi ishi na stress Uarabuni ukuje Kenya uishi na stress, no. Again, ukifanya kazi Uarabuni, you are not working to make anybody happy, ati watu wa social media, no. So sweetie, nisikize. If at all uko na masikio ama if at all uko na space ya kunisikiza. Okay? Ebu ukitoka Uarabuni consider these things because watu wanasemanga, oh, Uarabuni mnaongeanga sana juu mko na free wifi, mkifika Kenya majukumu inawakalia, mnaenda silent. Mimi nilikuwa na free wifi Uarabuni. Sasa kwa nyumba niko na free wifi. Nailipa per month but it's very cheap. Wenye mko Nairobi you know wifi ziko everywhere. Nyumba unawekewa wifi bure, utakuwa unaweka tu unalipia tu package per month na ni cheaper. Sawa, wifi yenye natumia na nalipa pesa nalipa kwa mwezi ni kama pesa ya mtu anatumia data kwa Safaricom kununua day. Ni pesa ya siku moja nalipia kwa mwezi wifi. Niko nayo kwa nyumba. So if I wanted to make noise on social media, I would. But you know what? Ukirudi Kenya you have to consider some things. Na one thing, my dear sister mwenye kwa Arabuni, you have to consider ni privacy. You know why? Privacy is power. Ukifika Kenya kuwa na privacy. Usitake watu wajue unaishi wapi, unafanya nini, pesa ya Uarabuni ulifanyia nini, umerudi Kenya kwa namna gani, sijui. Usitake watu wajue anything. Ati unaingia live TikTok, ati unaonyesha, oh, nimejenga hapa nikafanya hivi. Ebu acha hiyo ujinga. Ebu kuwa na privacy. Privacy is power. Na in that way nobody will troll you. Nobody will hata kutusi kwa TikTok. Ati oh, hizo miaka zote amefanya hiyo kitu. Mimi the reason watu waongeange kunihusu is because they have nothing. Devil haezi kuattack with what he knows nothing about. Devil atakuattack na ile clue umempea. So wakati ume keep your privacy, nobody will attack you. Not because at you wanakuogopa ama no, because they will not attack you because privacy ni power na hawana anything to troll you with. Imagine. But wakati unakuja unaanza kuonyesha watu ati oh, nimejengea, let me tell you, nobody kwa social media cares. Nobody cares whether ulijenga haukujenga. Nobody cares. Nobody cares whether family walikula pesa zako, whether watoto wako wanasoma. Nobody cares. Those people unaona kwa comment section tu wao pia wako Gulf, they just want to see you downfall. You know, it's not like they are better than you, but they want just to see you suffer. They will use you to make likes because after all ni social media. So ebu consider kukuwa na privacy ukitoka Uarabuni. Second, ebu consider kujiekea tu mambo twako. Pia ni form of privacy. Ebu consider kunyamaza. Consider kunyamaza. Mtu asikwambie kitu kwa social media unaanza kumjibu ati oh, unajua mimi nimelipwa, Mwarabu wangu alinilipa pesa hii, unajua mimi hata nimebuyia mamangu kitenge, unajua. Hebu consider kunyamaza. If they say something, zip.
In that way, hao wajinga wa kutroll watu wakitoka Uarabuni pale TikTok, they have nothing to troll you with. Mimi hakuna mtu aliniongea TikTok venye nilitoka Uarabuni. You know why? Because nilikuwa nimeweka mambo yangu siri. Si kuficha mambo yangu, but ni siri. Privacy nimewambia ni power. Time yenye watu waliniongea, oh, ni time yenye nilikuja nikawadanganya aje, nilikuwa deported, nikanyolewa and all that. Hapo ndo watu walipata to pinch of maneno twa kuniongea. Why? Because nimewapea hizo maneno waziongee. Na you know what? By that time watu wakiongea hizo maneno, mimi nilikuwa nishatoka Gulf. Na you know nilikuwa wapi? Nilikuwa hiyo time nilikuwa naenda labor, nilikuwa naenda kujifungua. Nilikuwa nishatoka Uarabuni, nilikuwa nishabeba mimba miezi 9 najifungua. Ndo niliweka maneno ya ati oh, nilikuwa deported and all, and people believed it. Mimi hapa hata hakuna mtu kwa social media anaweza kupatia the exact date nilitoka Uarabuni. Probably wenye nilikuwa nao kwa airport waliniona, so wanajua Suzy alitoka Uarabuni this day. But saa hii as you see me, naelekea miaka 2 tangu nitoke Uarabuni. Does it mean nateseka? No. Siteseki. But privacy. Sitapayuka my personal life the way I was payukaring life pale Uarabuni. No. So mkitoka Uarabuni, madada zangu, nawaonya, ebu jifunzeni kujiekea siri. Acheni ujinga kukuja Kenya alafu mnaanza kutroliwa, eh? Ati unafika kwenu, unapeana simu alafu unarudi huko nyumba unapanda pikipiki. Ati muni rekodi nikiingia kwa boma na pikipiki ndo nimeland kutoka Saudi Arabia. What the hell? Ati unafika nyumbani alafu unawapea simu. Unarudi kwa gate kwa kurekodi ukiingia kwa boma. What the hell? Who cares? You should ask yourself a question. Nikiposti hii kitu kwa mtandao, who cares? You are just unatufurahisha tu. But do we really care? No, we don't. Ungefika ukose kufika, sisi kwa social media we don't care. Hata ungeanguka na ndege we don't care. So kwa nini usiweke life yako privacy? Why? If at all unataka peace of mind, hebu consider kuweka life yako privacy. Consider kuweka life yako privacy. If at all unataka peace of mind ukitoka Uarabuni. Kuna those busy bodies watakutroll every time. Mimi hautaniona nikitroliwa, watanitroll na nini? Not unless wakuje kwangu. And of course ukinipigia Suzy nataka kutembea, I will welcome you. And unless ukuje kwangu aanze kunitroll, oh watoto wake, oh sijui but mimi mambo ati niweke kwa mtandao? No, I'll not. Jifunzeni kwamba ukitoka Gulf kunyamaza haimaanishi unateseka. Being privacy, protecting your privacy does not mean you are suffering. That's what people makes you think. Mi nimeona wasichana wengi sahi, I can mention them with names. Wamama pale TikTok wametoka, one of them ametoka Saudi juzi, like 2 months ago, anaishi kwa Airbnb. And that lady amekuwa akidanganya watu, nimejenga, nimejenga, nimejenga. But mimi mwenye niko Kenya, I will clearly tell you that hii ni Airbnb. Hii ni Airbnb. I will clearly tell you that. Ama kuna apartment in Nairobi ama in wherever, ama kuna mtu anajenganga nyumba na anajenga na receptionist. Reception hapo, I'll tell you hii ni Airbnb. Watu wanakaa pale kufanya nini? Kufake life. They are very busy kufake life, kudanganya watu. Ndo msitroliwe. Why are you doing all that? Si you keep it private. Si ukuwe na privacy. Wacheni kuanikia watu kila kitu kwa social media mkitoka Uarabuni. Just because umejuana na watu kwa social media, that does not make them your friends. But nilikuwa naambia watu tukipatana Uarabuni, that does not mean tukikuja Kenya tuko marafiki. Kuna this lady and I love her so much, tulikuwa tunafanya almost kwa nyumba same. Nilikuwa nafanya kwa nyumba ya mwajiri wangu na yeye msichana wa boss wake, sasa mama msichana wa boss wake alikuwa ameoleka boma moja na boss wangu na brother ya boss wangu. So walikuwa wameishi hii nyumba, mimi naishi hii nyumba na huyo msichana wa madamu wake ameoleka hapa.
So every time unaona venye mama wanaenda kwa wasichana wao Saudi, every time alikuwa anakuja huko na mamake na napika ugali. Mi Saudi nilikuwa na freedom sana. I used to go to the market, to the supermarket, to market everywhere I want. Alikuwa anakuja hapo, nikijua anakuja tu napika ugali, naenda nanunua maini ya kuku, nakuja tunapika tunakula na yeye, nagawa nampelekea. Sahi ako Kenya, but tushaipatana tangu akuje Kenya? No. Meeting in Gulf does not make us friends back in Kenya. We will come back in Kenya and everybody will continue with his or her own life. So don't be fooled by anyone. Just because sisi wote ni kadama, that does not make us friends. Kila mtu ako na different life, different struggles, different things to achieve in life. Stay guided bwana, stay guided. Watu wenye mko Uarabuni, stay guided. Focus, focus.